الأصحاب الذين هجروا الأوطان يبتغون من الله الفضل والرضوان، والأنصار الذين آووا ونصروا إعزاز الدين ما جمعوا وما ادخروا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، وبعد. فأوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله عز وجل وطاعته، فقد فاز المتقون. قال الله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العلي العظيم. وبارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. Ndugu zangu wapenzi watukufu wa Islamu, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada ya rehema na amani kiongozi wa umma huu na si mwingine bali ni mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Awali ya yote nachukua fursa hii kuwahusieni nyie pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kushikamana, kumcha na kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kufuata amri zake kupitia mwenendo sahihi wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam na kuacha makatazo yake, pia kupitia mwenendo na maelekezo ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Kwani hakika mafanikio ya mwanadamu hapa duniani, makaburini na maisha ya milele kesho akhera, yapo katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma ja'alna minal muttaqina imama. Ndugu zangu wapenzi watukufu wa Islamu, hotuba yetu ya leo itahusu au tutamzungumza sahabiyun jalilu Ar-Rabi'u ibn Ziyad al-Harithi. Tutamzungumza sahaba huyu ili tupate funzo, tupate kujifunza kitu katika maisha yake huyu sahaba. Yaani maisha ya masahaba wote yamejaa mafunzo makubwa sana katika maisha yetu sisi, na inatakiwa tuwasome sana hawa masahaba ili tupate kuwaiga. Wanafunzi wa karibu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wamekaa mbele za Mtume wakachukua naklan sahihi kabisa. Na mara nyingi huwa ninasema ukitaka kuiga maisha ya mtu, iga maisha ya Mtume Muhammad au wanafunzi wake masahaba radhiyallahu ta'ala anhu. Sio unaiga maisha ya watu wa ajabu ajabu, huwezi kutoka na kitu chenye faida. Utatoka na mapenzi ya dunia basi, lakini ukiwasoma vizuri wa masahaba utaelewa kumbe kuna akhera, kule ndio kuna kitu, mpango mzima, huku si lolote si chochote. Rawi wa kisa hichi ni Ad-Doktor Abdurrahman Rafat Al-Basha, na kisa hichi kinapatikana katika kitabu Suwaru min Hayati Sahaba. Rejea huko kwa wale wapenzi wa kusoma vitabu, utamkuta huyu bwana Ar-Rabiu ibn Ziyad al-Harithi ameelezwa vizuri na Doktor Abdurrahman, na hata kitabu chenyewe kakiita Suwarun min Hayati Sahaba, maanake uhalisia wa maisha ya masahaba radhiallahu ta'ala anhu, sio picha picha. Bali kuna watu wanaishi kwa picha picha, yani wale uhalisia wa maisha ndio walioishi nayo katika maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa Dr. Abdurrahmani anaanza kukieleza kisa pale Madina, katika mji wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakati ambapo katika mji huo palitawala huzuni kidogo Ya kuondokewa Sayyidina Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, ndo kaibuka huyu bwana Ar-Rabi'u ibn Ziyad al-Harithi. Alipofariki dunia Sayyidina Abu Bakar as-Siddiq, akatawala ukhalifa Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Kidogo huzuni zikatulia. Wakati mji ulitawala huzuni kwa kuondokewa na As-Siddiq, sasa alipotawala Sayyidina Umar huzuni ikaondoka, watu wakaanza kupata utulivu. Na wakati huo sasa, wakati wa ukhalifa au utawala wa Sayyidina Umar, wageni mbalimbali kutoka katika miji mbalimbali wakawa wanakuja katika mji ule mubayatan khalifatahu, kwa ajili ya kumpa kiapo cha utiifu, kumbai, kwa maana kumpa kiapo cha utiifu khalifa wa Waislamu, ala sam'i wat-ta'a, juu ya usikivu na utiifu, yani wafuate maelekezo ya khalifa kupitia mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na waache makatazo yale atakayowaelekeza khalifa huyo kupitia mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu wakawa wanakuja katika mji ule kuja kumbai Sayyidina Umar fil manshiti wal makrah, katika hali ya nzito na nyepesi, yani hali ikiwa ngumu, hali ikiwa rahisi, wao watu na taa na samaa. Na huu ndio utaratibu wa raia. Raia wanatakiwa wawe watiifu kwa viongozi wao. Raia wanatakiwa wawe wasikivu kwa viongozi wao. Haijalishi dola wakati huo ina hali gani, kuna hali ngumu, kuna hali nyepesi, jitahidi kuwa mtiifu, fata amri na maelekezo ya amiri wako, fata amri na maelekezo ya khalifa wako. Huu ndio utaratibu. Haya, wakati Sayyidina Umar radhiyallahu ta'ala anhu wanamjia watu kutoka miji mbalimbali, wa fi dhati sabahi, katika asubuhi moja hivi, qadima ala amiri lmuminina wafdu lbahrain, ulifika kwa amiri lmuminina Sayyidina Umar ugeni wa kutoka Bahrain, maa taifatin ukhra, pamoja na kundi lingine min alwufudi linalotokana na wageni wa kutoka sehemu nyingine mbalimbali. Wa kana al-Faruq, na alikuwa Sayyidina Umar al-Faruq ridwanullahi alayhi, alikuwaje? Shadida alhirsi ala an yasmaa kalama alwafidina alayhi, alikuwa mwenye pupa juu ya kusikiliza maneno ya wale wageni waliomfikia. Na hii ndio hamu na shauku ya kiongozi wowote, anatakiwa hivyo. Ukitembelewa na wageni, kuwa na utaratibu wa kuwasikiliza, angalau maneno yao unaweza ukapata kitu chochote ambacho kikakuletea manufaa katika uongozi wako. Sio wewe ndio kila kitu umemaliza, haiko hivyo. Haya, na lengo nini? Anasema murawi wa kisa Ad-Doktor Abdurrahman anasema Sayyidina Umar alikuwa na hamu hiyo na pupa hiyo ya kutaka kuwasikiliza wale wageni waliojia, la'allahu yajidu fima yaqulu lahu mau'izatan baligha, huenda akapata yeye kutokana na yale watakayomwambia akapata mauidha makubwa, mauidha balighi ya ndani kabisa ambayo yatamfanya yeye akae vizuri, akae vyema katika yale madaraka yake, au fikratan nafia, au atapata mawazo yenye kuleta manufaa kwa jamii, au nasihatan lillahi wa likitabihi wa liammati lmuslimin, au atapata nasaha kwa ajili ya Allah au kitabu chake au kwa Waislamu wote, atapata nasaha zinaweza kuleta manufaa. Akawa na hamu na shauku hiyo. Akafanyaje Sayyidina Umar? Falakaba adadan min alhadirina lilkalami, akateua idadi ya watu waliohudhuria Kwa ajili ya kuzungumza, awasikilize wanataka kusema nini. Nisikilizeni vizuri watukufu wa Islamu, alafu jitahidi kung'amua vitu katika kisa hiki. Alipowateua baadhi ya watu wazungumze mbele yake ili apate kusikia, pengine akapata nasaha au akapata neno lolote ambalo litakaloleta manufaa kwake na kwa umma. Anasema rawi al-qissa, falam yakulu shay'an dhabali, wale aliowateua wote hawakusema maneno yenye akili, yani maneno ambayo yenye manufaa, hawakusema jambo la maana. Sayyidina Umar akaona hawa wameongeaongea tu, sijawaelewa, si mnanielewa vizuri? Wewe sema, lete uliokuwa nayo. Anasema porojo zake, akaona sawa, wewe hakuelewa kitu. Faltafata ila rajulin tawassama fihi alkhaira, mwisho akamgeukia mtu mmoja ambaye katika uso wake kuna alama ya kheri, alama ya wema. Alipomwangalia akamwambia, wa ama alaihi, akamwashiria wakala, akamwambia hati mainda, na wewe lete ulichokuwa nacho, sema uliokuwa nayo, hebu niambie na wewe. Basi yule bwana fahamida rajulu Allah wa athna alayhi, yule mtu akamhimidi Mwenyezi Mungu, akamshukuru Mwenyezi Mungu na akamsifu. Kisha akasema, innaka ya amira almu'minina, hakika yako wewe ewe amiri almu'minina, ma ulita amra hadhihi al-umma, haukutawalishwa haukupewa madaraka ya umma huu illa ibtilaan min Allah, isipokuwa ni mtihani, ni majaribio kutoka kwa Allah azza wa jalla. Ibtalaka bihi, amekujaribu, amekupa mtihani kwa madaraka haya aliyokupa. Fattaqillaha, mwogope Mwenyezi Mungu ewe amiri lmuminina, fima ulita, kuhusiana na wale ambayo umetawalishiwa, umepewa madaraka kwa ajili yao, uwaongoze. Waalam, natambua annahu law dhallat shatun bishatii lfurati, ya kwamba akipotea hata mbuzi mmoja tu katika ufukweni mwa mto huu wa Furati, la suilta anha yauma alqiyama, utaulizwa siku ya Kiyama. Sikiliza maneno haya, anapewa rais wa dola na huyu bwana. Maneno ni makali mno, lakini ndani yake ukikaa kuyatafakari vizuri, kama mtu mpenda kheri, kama mtu mpenda hidaya, utayang'amua bila kusema kamata weka ndani, huyu hana adabu, anaongea hivi mbele ya mtawala. Maneno ni makali mno, kwamba anaambiwa wewe amiri muminina, usifikiri umepewa tu madaraka ya kujanja ujanja tu upitapite hivi ufanye fanye makorokocho uondoke. Umetawalishiwa jambo la waumini. Huu ni mtihani kutoka kwa Allah, amekujaribu. Mche Mungu, muogope Allah kuhusiana na hawa uliopewa wewe uwaongoze, muogope Allah, utaulizwa. Tunasemaje? Kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Hadithi ni ndefu, lakini kullukum, neno kullukum, kila mmoja, alimamu ataulizwa. Hata wewe sio imamu utaulizwa. Si unafuga kuku unawafanyia wewe, huwezi kuulizwa kwa hilo. Unawalisha vizuri. Si kuna mtu aliingia peponi kwa sababu ya mbwa? Au hamna habari hii? Sasa anaambiwa amiri muminina, wewe huu umma wote huu uko chini yako, utaulizwa. Ndio haya mambo yalikuwa yakimtisha na kumwogopesha hata mjukuu wake Saidina Umar, alikuwa akiitwa Umar ibn Abdul Aziz. Siku moja walimkuta watu anasimamia huko mapolini, anarekebisha barabara majangwani huko mapolini huko kwenye miporomoko. Wanamuuliza, nini unajipa tabu ya Khalifa al-Mu'minin? Akasema, huku kuna wanyama wa Allah wanatembea huku, akivunjika mguu itakuwaje? Nitaulizwa mimi. Angalia watu walikuwa na hofu ya Allah, yaani ni mnyama polini tu huko, ana hofu naye juu ya Allah. Sasa sikwambii binadamu unaowaongoza alafu unawafanyia makorokocho. Subhana al-Malik al-Quddus. Sasa Umar anapewa nasaha hizo Na huyu jamaa ambaye aligundua kwamba ana kheri katika uso wake. Nini alisema Sayyidina Umar? Allahu Akbar. Rawi kisa anasema faajhasha Umar bilbukai wa qala, Umar alipaza sauti kwa kilio na akasema, yani alilia kwa sauti mpaka wakamsikia watu waliokaa katika baraza lile. Wakasema Sayyidina Umar, ma sadaqani ahadun mundu istukhliftu kama sadaqtani faman anta, sijapata kuambiwa ukweli mimi tokea nilipopewa haya madaraka kama ulivyoniambia ukweli wewe. Wewe ni nani? Hakusema kamata weka ndani. Kasema wewe ni nani? Mimi sijapata kuambiwa ukweli toka nipewe haya majukumu kama ulivyoniambia wewe. Pengine watu wananiogopa ogopa kwa sababu mimi ni amiri, lakini wewe umeniambia ukweli. Wewe nani mpaka umethubutu kiasi hicho? Faqala, yule bwana akasema, Ar-Rabi'u ibn Ziyad al-Harithi, mimi ni Rabi'u ibn Ziyad al-Harithi. Sayyidina Umar akamuuliza, akhul Muhajir ibn Ziyad, wewe ni ndugu wa Muhajir ibn Ziyad? Maana Sayyidina Umar alikuwa anamfahamu kaka yake huyu bwana akiitwa Muhajir ibn Ziyad al-Harithi, wewe ni ndugu yake? Yule bwana akasema, naam, ndio mimi. Mimi ni ndugu wa Muhajir ibn Ziyad al-Harithi. Falamma nfadda almajlis, sasa mazungumzo yalipomalizika katika kikao kile, daa Umar ibn al-Khattab Aba Musa al-Ash'ari. Sayyidina Umar alimuita Abu Musa al-Ash'ari, njoo bwana tushauriane kidogo, maana kila rais anakuwa na mshauri wake wa karibu. Akamwambia hivi, Sayyidina Umar anamwambia Abu Musa al-Ash'ari, taharra amra Rabi' ibn Ziyad, fuatilia jambo la Rabi' ibn Ziyad. Akasema maneno magumu sana, fuatilia jambo lake. Fa in yaku sadiqan fa inna fihi khairan, akiwa ni mkweli huyu jamaa basi ana kheri huyu. Kwa haya aliyoyasema, kama ni mkweli, sio mjanja mjanja, ana kheri nyingi. Wa auna lana ala hadha al-amr, atakuwa ni msaada mkubwa kwetu juu ya jambo hili tulilopewa majukumu yake. Mfuatilie huyu. Sayyidina Umar anampa majukumu haya nani? Abu Musa al-Ash'ari. Hakusema kamata, mfuatilie. Na hii ndio sifa ya kiongozi. Mtu anapoleta jambo kwako, sio unakurupuka kutoa hukumu tu, hebu mfuatilia. Hata serikali yetu nafikiri iko hivyo, ni watu makini, mara wameunda tume kufuatilia jambo fulani, sio tu. Sasa wewe unadai haki, lakini unadai kwa njia sio, lakini huyu jamaa anatoa maelekezo kwa amiri, na huu ndio Uislamu na inatakiwa hivi. Viongozi nao ni binadamu, wakati mwingine wanakosea, wakati mwingine wanasahau. Kwa hivyo nani wa kuwakosoa, nani wa kuwakumbusha? Ni mimi na wewe, sio kuwafanyia vurugu. Si tunaelewana vizuri? Hata Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwahi kutoa hotuba yake, alisema hivi: ana basharun mithlukum ansa kama tansawna fa idha nasitu fadhakiruni, mimi ni binadamu kama nyinyi, mnasahau kama mnavyosahau nyinyi, nikisahau mnikumbushe. Sio tena tume gani anafanya mambo makorokocho. Anawaambia binadamu, mimi kama nyinyi nasahau. Na haya ni maneno tu mujaz, yamefupishwa. Kama unavyojua sifa ya mwanadamu, anakusahau, anakukosea, basi chukulia hapo. Akikosea mwelekeze, sio uanze kumnanga na kumkashifu. Sio Uislamu huo. Na haya ndio mafunzo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanafunzi wake hawa walijitahidi kuyashika kivitendo, wakayafanyia haya. Sayyidina Umar anamwambia Abu Musa al-Ash'ari, mfuatilie huyu Rabii, ikiwa ni mkweli huyu jamaa atakuwa na kheri nyingi sana, atakuwa ni mtu mwema sana.
Na atakuwa ni msaada katika majukumu haya tuliyopewa, atatusaidia pakubwa. Wastamilhu waktubu li bikhabarihi, mtumie huyu, mpe kazi, mpe majukumu, alafu niletee ripoti yake. Si mnaelewa vizuri? Mpe majukumu huyu Rabii huyu, tumuone katika haya aliyosema yeye mwenyewe ni mkweli au anataka kutuchallenge sisi. Kisa ni kirefu sana, na ndio maana mwanzo wa hotuba yangu nilisoma aya au suratul Asri. Mwenyezi Mungu kule ameapa kwa zama. Kwa nini ameapa kwa zama? Mungu anapoapia jambo kana kwamba anakuambia intabi, zinduka wewe uangalie katika hilo ninalotaka kueleza. Innal insana lafi khusr, hakika mwanadamu au wanadamu wote wapo kwenye hasara. Yaani mwanadamu yupo kwenye hasara akavua, illa alladhina amanu wa amilu salihati, isipokuwa wale ambao wameamini na wakatenda mema. Imani peke yake haitoshi, na matendo yafanyike yaliyokuwa mema. Watawasau bilhaqi watawasau bisabr, na wakahusiana haki na wakahusiana kusubiri. Maneno machache mno, lakini yana falsafa kubwa sana. Haya ndo aliyetumia huyu bwana, alimuhusia amiri wake kushikamana na haki. Kama kiongozi, kama mtawala, khalifa, uwe mtu wa haki. Zama hizi zinatupoteza, na sio zama bali ni sisi tunaishi ndani ya zama, tunaharibu haribu tukiwa katika hizo zama. Wakati zama tunatakiwa tuzitumie na tuende nazo vizuri, ili tuvuliwe katika ile grupu la watu ambao wenye kupata hasara, tuwe miongoni mwa watu ambao wenye kufanikiwa duniani na akhera. Na baadhi ya wanachuoni wanasema umeambiwa wakati wa alasiri kwa sababu ndio muda wa mahesabu, ofisi ndio zinafungwa kuelekea huko jua kuzama. Sasa huko ndo utajua umepata hasara kiasi gani, faida kiasi gani. Watu wa balagha namna wanavyoidadavua hii wal asri. Kwa nini umehusishwa wakati wa alasiri? Au unaweza ukasema min dhikri ljuz'i wa iradati lkulli, umetajwa wakati wa alasiri tu, lakini muda wote wewe unatakiwa uwe mtu wa faida, usio mwenye kupata hasara. Lakini kwa maana nyingine ni hiyo, alasiri ndio wakati ambao watu wanafunga ofisi zao, wanafanya mahesabu. Sasa wewe unaweza ukajiangalia, umeishi katika hii dunia, unakwenda akhera, unaondoka na sufuri ya kushoto, hasara, mahesabu yamefanyika, huna swala, huna funga, mwizi, kibaka, tapeli, wewe mambo yote ndio jua kuzama pale. Sasa huyu bwana yeye kajitoa katika grupu hilo, amevuliwa, akamuhusia kiongozi wake ashikamane na haki, lakini pia kuwa na subra. Kiongozi unatakiwa uwe na subra, sio kiongozi tu, kila mtu anatakiwa awe na subra. Uwe na subra za namna mbili. Subira katika kufanya taa, japo ni ngumu, subiri, vumilia, endelea, ya kwanza. Lakini ya pili, subira katika kuyaingia maasi, nafsi na kushawishi. Muona bwana, kaibe kazini, kafanya hivi, unasubiri, unavumilia, sifanyi kwa ajili ya Allah. Hiyo aina ya pili, kudumu na taa huku unavumilia. Wakati mwingine unatakiwa uamke alfajiri, una lazima ya kuoga maji ya baridi, kipindi cha baridi, oga ukatekeleza ibada ya alfajiri. Ukifanya hivyo umesubiri. Asiyesubiri anakausha tu, Allah atanisamehe mwenyewe, anaona baridi kali, italipwa tu baadaye. Wewe huna subira katika kudumu na taa. Lakini pia wakati mwingine anaweza akapita binti mrembo, sasa na mimi sijaoa, lakini ndio hivyo sasa, atafanyaje? Siku moja tu Allah atanisamehe. Hakuna hiyo. Subiri, Allah akupe wako wa halali. Kwa hiyo ziko aina mbili: kusubiri katika kudumu na taa Kusubiri katika kuingia maasi, siingie maasi kizembe, utakufa kikudu. Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Kwa hivyo Sayyidina Umar anampa jukumu bwana huyu, anampa jukumu Sayyidina Musa, Abu Musa al-Ash'ari amfuatilie huyu, ampeleleze, amwangalie ni mtu wa namna gani. Sawa sawa, lengo ajifunze kupitia huyu. Kwa hiyo wakati mwingine kiongozi anaweza akajifunza kupitia raia wake aliyekuwa mwema. Na wewe raia mwema, unapodai haki yako kwa kiongozi, wewe toa maelekezo au toa ushauri, sio kuandamana. Kuandamana ndio nini? Vurugu. Tena wajinga wajinga wakati mwingine, oh, jambo la kwako mwenyewe bwana Trump tusaidie. Trump nani? Wewe mwenyewe unatosha, mwelekeze kiongozi wako, kuna moja mbili tatu, kwa lugha nzuri tu, yeye binadamu anaelewa. Hata pale akiwa hajakuelewa, lakini baada sasa yule bwana akasema maneno mazuri. Kwa nini huyu Sayyidina Umar alichanganua pale pale? Hao jamaa sijawaelewa, lakini naona kama kuna kheri kwa kweli, sema wewe. Umeona, akapata kitu adhimu ambacho kilimshtua mpaka alilia. Na kiongozi usio mkaidi, unatakiwa uwe unasikiliza maneno ambayo na akili ndani yake yamekaa sawa sawa, basi jaribu kuyafanyia kazi. Awe imamu wa msikiti, awe atakapokuwa, anatakiwa naye awe anasikiliza raia wake, ushauri wao namna gani watakapoleta katika utaratibu na sura nzuri, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akisikiliza ataleta nusra. Lakini tuufikishe katika sura ya nidhamu na adabu, ndipo utasikilizwa. Ukipeleka kijingajinga na wewe unachukuliwa kijingajinga. Mwenyezi Mungu atunusuru. Ayuha ikhwa, aqulu ma tasma'un, tawajjahu ila Allahi biqulubikum wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Hamdan kathiran kama amara, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa kafa, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim ala hadha an-nabiyil karim min yawmina hadha ila yawmil mahshar wa ba'd. Fa usikum ibadallah wa nafsi bitaqwallahi rabbikum wa ittiba'i sunnati nabiyyikum, wa'lamu anna taqwallahi tujibu al-khuluda fi darin na'im wa anna ma'siyatallahi tujibu al-'adhab al-alim. Allahumma inna na'udhu bika min 'adhabika al-alim. Qala Allahu ta'ala: wama atakum ar-rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Wa qala ta'ala: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Ila Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda an sahabati al-arba'ati al-kiram Abi Bakr as-Siddiq wa Umar al-Faruq wa Uthman dhi an-Nurayn wa Ali al-Murtada wa an baqi sahabati rasulillahi ajma'in والتابعين وتابع التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ونكس أعداءك أعداءنا أعداء الدين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا مؤيدا معصوما، ولا تجعل فينا ولا منا ولا معنا ولا في أمة محمد صلى الله عليه وسلم شقيا ولا محروما. اللهم ارفع مقتك وغضبك عنا ولا تؤاخذنا بما فعل ويفعل السفهاء منا. اللهم اجعل أمورنا بأيدي خيارنا ولا تجعله بأيدي أشرارنا. اللهم اجعل أمورنا بأيدي خيارنا ولا تجعله بأيدي أشرارنا. اللهم اجعل أمورنا بأيدي خيارنا ولا تجعله بأيدي أشرارنا. يا لطيف لم يزل الطف بنا فيما نزل، إنك لطيف لم تزل الطف بنا والمسلمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، تابع بيننا وبينهم بالخيرات. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان.